Na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani na maisha yake yamo hatarini. Rigathi Gachagua amekuwa akiandamwa kila mahali popote ambapo anaenda sasa hivi. Unapata ya kwamba kuna goons ambao wanatumwa ili wakavuruge mkutano wake na asipewe nafasi ya kuzungumza. Rigathi Gachagua baada ya kufanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, sasa hivi anaonekana kama yeye ndio adui mkubwa wa serikali ya William Samoei Ruto. Yeye hatakiwi kuzungumza mahali popote ama kupewa nafasi kuzungumza na wananchi kwa sababu yeye anadhaniwa ya kwamba endelea kuexpose yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, sasa hivi anabeba siri mingi sana ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, na mara kwa mara amekuwa akisema mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yalisababisha yeye ang'atuliwe ndani ya serikali kwa sababu hakukubaliana na baadhi ya ajenda za William Samoei Ruto ambazo pengine zilikuwa ni kinyume na vile ambavyo waliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Rigathi Gachagua akiwa kwenye kanisa kule jijini Nairobi siku ya leo, wameingia ndani ya kanisa pale PCEA Kasarani ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amefika kuhudhuria ibada siku ya leo. Na wale goons, watazamaji wangu, wamekabilianwa na wao na wale wafuasi wa Rigathi Gachagua, na sasa hivi hali ya utulivu imeanza kurejea, ingawaje bado maofisa wa usalama hawajafika hapa, lakini wale wafuasi wa Rigathi Gachagua ndio wamekabiliana na hawa goons na hatimaye kuwafurusha na kuwatoa nje ya lile jengo la lile kanisa la PCEA pale Mwiki Kasarani jijini Nairobi. Watazamaji, habari ambazo tunazipata zinasema kwamba huenda gavana wa Nairobi County Mheshimiwa Johnson Sakaja ndio amehusika kwa kupanga wale goons wakuje kumvuruga Rigathi Gachagua katika hii shughuli yake ya kuhudhuria ibada pale jijini Nairobi siku ya leo. The state is afraid of one Rigathi Gachagua. They know how dangerous Gachagua with the mic can be. That's why the state has allegedly sent goons who stormed and interrupted a church service at PCEA Mwiki Kasarani, where Rigathi Gachagua was in attendance. As we speak, Riggy G's security has been withdrawn. Watazamaji, hiki kitendo kikitendeka, hawa goons wakiingia ndani ya lile kanisa, Rigathi Gachagua hakuwa na maofisa wa polisi ama walinzi wowote wa serikali kumwekea usalama. Yaani ile security ambayo ingemwekea usalama ilikuwa imeondolewa, na kwa hivyo alikuwa tu ni yeye mwenyewe na wale personal bodyguards wake ndio walikuwa wameandamana na yeye hapa jijini Nairobi kwenye ili kanisa la PCEA. Lakini tunamshukuru Mungu, watazamaji wangu, kwa sababu wale goons faulu kumfikia Rigathi Gachagua na kumdhuru kwa njia yoyote ile. Ingawaje wamevunja magari yake kioo na wakaharibu mali na wakasababisha injuries kwa wale vijana wengine ambao walikuwa pale ndani, lakini hatimaye hawa goons wametolewa nje na sasa hivi ibada inaendelea kama kawaida. Rigathi Gachagua yuko kule ndani na wakati wowote atakuwa anamaliza ibada na hatimaye kuelekea manyumbani. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja wa viongozi ambaye ameandamana na Rigathi Gachagua katika lile kanisa la PCEA Mwiki Kasarani kule jijini Nairobi.
Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Peter Wambugu ama Pemwa. Nataka kushukuru mchungaji sana na elders kwa sababu waliponiita waliniheshimu, naye Mungu akaniwezesha kwa sababu nguvu zote zinatoka kwa Mungu, si ndio? Si ndio? So imeingia kiwango ingine ya speech ama tupe waheshimiwa waongee, na kulingana vile nimepewa ratiba ya kanisa tutaenda nayo hivyo, si ndio mchungaji? Kwa hivyo kabla nipeane mic, nataka kusema kitu kimoja. Nikodemu, kwanza hiyo kitendo imefanyika hapa. Hii sio nyumba ya mtu. Hii si nyumba ya mchungaji. Hii si nyumba ya elders. Hii ni nyumba ya Mungu. Imeteuliwa, imeanoitiwa kwa sababu ya maombi na kuabudu. Si ndio? Si ni kweli? Kwa hivyo yule mtu ambaye sina uhakika, lakini niko naita paseti ni nani, mumwambie hapa yule Mungu alimweka kwa kiti, yeye Anakuja sasa kutupia mawe. Na Mungu hadhihakiwi. Biblia inasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Huyo jamaa anadhihaki Mungu, si ndio? Tumwire atia? Tumwire atia? Kanitha wa Ngai ndũgũthira. Githĩ tiguo? Ona thũ ciokerera Isiraeli, kanitha wa Ngai nĩwekire atĩa? Elija athire agĩthiĩ agĩkoma rungu wa mũtĩ, atĩ nĩ mũnogu mũno, nĩ tondũ no mũtigaru ndungata ya Ngai, mũnabii wa Ngai. Erwo nĩ Ngai tokĩra ũrĩe na ũnyue. Nĩ tondũ thabarĩ nĩ kĩ? Andũ aitũ thabarĩ nĩ nene ya gũtungatĩra Ngai na kũgarũrania maũndũ ma mothe maratũkia ma bũrũri. Nĩkĩo ndĩramũria muoe kura, andũ ta acio tiramwenda gĩtĩ-inĩ. Githĩ tiguo? Na mwambie waanze kupaki wakiendanga hatuwataki, si ndio? Kutoka juu tunajua mkono imetoka juu ikakuja kwa governor. Ni sisi tulimtafutia kura. Mwambie ajitayarisha kufanya nini? Andũ aitũ kũrĩ kaũndũ kamwe ndĩrenda kũmwĩra na mũthikĩrĩrie na matũ manyu merĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, irimũ rĩ rĩtithekagio. Irimũ rĩtiĩkaga atĩa? Nĩ tondũ rĩmeragia irigithathi rĩkĩmereria kĩiganda kĩ mata katiguai. Githĩ matiameririe irigithathi ritũ rĩa kĩrĩma? Rĩu ithe rĩmeretie na njũkĩ ona ĩngĩkua rĩ ndĩmumunyagwo. Nĩ tondũ mũguĩ ndwĩkaga atĩa? Mũkuĩ ndũkuaga. Ũguo kũmumunya kwĩgara kĩ ngero. Wĩre andũ aitũ a kĩrĩma mamenye wega Ngai witũ arĩ o kuo. Nĩ makũrire mũgumo makĩhanda itare, ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka kĩrĩma gĩkũyũ-inĩ gitũ. Nĩguo ũguo nĩ tũmendete macoke mũciĩ, tũtikũmaingata, no tũmere haro ithuĩ tũtikũrũa, tondũ ithuĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, no mendaga mwĩrĩ na thakame tũrĩ kuo. Githĩ matirĩ njirũ rĩu? Nĩmere moke akorwo nĩ makwenda, na Ngai witũ no agũtũra rĩ Ngai. Githĩ tiguo? So hivyo mimi nataka kusema jambo moja.
Na watazamaji, kuna baadhi ya mikutano ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akisusia kuhudhuria, hasa mikutano za mazishi ama mikutano za kisiasa, baada ya kupata ripoti ya kwamba pale ground kuna goons ambao wameweza kupangwa na tayari wamefika kwenye eneo ambalo Rigathi Gachagua alikuwa aende ili wakamvuruge Rigathi Gachagua na kumzuia asitoe hotuba yoyote na kuvuruga ile function isiendelee kwa amani. Kuna viongozi ambao sasa hivi wale ambao ni wapinzani wa Rigathi Gachagua wanaendelea kuunda vijana na kutengeneza goons, wanawapea pesa ndiposa tu wamfuate Rigathi Gachagua mahali popote ambapo anaonekana, wamvuruge na wahakikisha kwamba yeye hatoendelea na hizo function ama kuhudhuria function yoyote hasa kule Mlima Kenya. Na ndio manake watazamaji wangu, Rigathi Gachagua hajakuwa akionekana akijitokeza mara kwa mara, sababu anaogopa wale goons ambao wamepangwa wakuje kuvuruga mikutano zake, na saa zingine wanaweza kumuumiza, wanaweza kuharibu gari lake kama tu vile ambavyo imefanyika siku ya leo. Hiki ni kisa cha nne sasa Rigathi Gachagua akivamiwa baada ya kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.